Because he is not God, he is man. Come when you get an opportunity, just speak the truth and give problems and suggest solutions so that we can make progress katika nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana? Sasa wewe Senator Cheruiyot, tuliongea na nyinyi na tukakubaliana, mumetupatia huyu Rais William Ruto, tukaenda naye pale kwa mlima akakuwa wetu. Sasa amekuwa rais, umefika hapa umepinduka. Sasa tulienda pale William Samoei Kipchirchir Ruto, tukabadilisha Kipchirchir ikakuwa Kamau. Sasa huyu senator saa ile amefika, mumefika hapa mnasema ni ya Kericho, Baringo ni ya Baringo, wanasema ni wao, hata Kajiado wanasema ni wao. Sasa huyu kiongozi ni wa nani? Si ni wa Kenya? Sasa hiyo maneno ya kuweka president hapa, muachane na hiyo maneno. Huyu ni rais wa jamhuri ya, ni kiongozi wetu katika Jamhuri ya Kenya, na ndiye alipata kura mingi zaidi kila pahali. Na nimemwambia Senator Cheruiyot, ungesema vile nilikuambia uliposema tuangalie kitambulisho ya baba yake, nikakwambia ukitaka tuende hiyo barabara tutabadilisha, tuseme tuangalie kura alipigiwa, tujue ni wapi anapendwa. Kwa hivyo mkileta hiyo maneno ya kitambulisho, na sisi tutasema hapana, hatutaangalia kitambulisho, tuangalie kura ya William Ruto, tujue pahali alipendwa zaidi, basi atakuwa mtoto ya huko. Si tumekubaliana? And we want to say, Reverend Joyce, you have described the situation in this country appropriately. But there is tomorrow. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. What we are doing right now is cleaning their mess. And they cannot oversight us to clean their mess because they were part of the mess. Once we clean their mess, they start the oversight on our programs. Kwa sababu shida wametuachia ni kubwa. Si nilisema pale Kasarani, tumefika pale, store empty, nothing. Tumekwama. So we have started cleaning their mess first and foremost by removing the public service from politics to service delivery. That is one of the gains. Na tumemwambia ma chief county commissioners, kazi ya siasa hapana kazi yenu. Murudi kwa kazi ya kufanyia wananchi kazi. That is one of the way we are cleaning the mess. Tumeenda pale KRA, pesa ilikuwa inaokotwa, watu wanajisaidia naye. William Ruto, president wetu, ametoa directive, pesa iokotwe ya kusaidia serikali is part of cleaning the mess that was there. We have agreed on the prioritization of projects. Tusifanye project ambaye ni ya conflict of interest and state capture. Once we clean their mess, we invite our watu ya upinzani to start oversighting us. But they cannot oversight us cleaning the mess they created because they are conflicted. Si tumekubaliana? So watu ya Kericho tumeshukuru kwa kutusaidia huyu kiongozi wetu, mumempatia kura, mumemwombea, muendelee kumwombea. Kazi ni mingi, kazi ni ngumu, tumepata shida mingi kwa uchumi, na Mwenyezi Mungu atamsaidia na kwa maombi yenu.